Kilimo chetu kwa miaka 60 ya uhuru wetu kimeweza kupita katika nyakati tofauti, lakini kwa ujumla ni kwamba wakulima wa hii nchi wameweza kufanya vizuri, na kama tunavyojua nchi yetu ni kati ya nchi chache katika bara la Afrika ambalo kwa kweli nchi inajitosheleza yenyewe kwa chakula. Nchi yetu inajitosheleza kwa mazao makubwa ya chakula kama mahindi, mchele, lakini vile vile nyama kwa kutokana na wanyama wa kufugwa aina mbalimbali, ukianzia nyama ya ng'ombe. Nchi yetu nyama tunayokula ni nyingi, lakini nyama hii kwa sehemu kubwa inatokana na nguvu za wakulima wetu. Lakini vile vile kwa sababu sisi ni vyuo vikuu, niseme hata kwenye utafiti nchi yetu tumeweza kuzalisha baadhi ya aina za mazao ambazo zinalimwa katika nchi kutokana na mikono yetu wenyewe. Nitolee tu mfano wa mazao kama viazi mviringo. Tunafahamu nchi hii vijana wanavyopenda kula chips. Chips, ukiangalia mnyororo mzima wa chips imeajiri watu wengi, ukianzia wanaolima, wanaosafirisha, wanaomenya hivi viazi, wanaovikaanga na kuviandaa mpaka vikafika kwa mlaji. Hizi mbegu za leo zinazolimwa za viazi mviringo hizi zimezalishwa na watafiti wetu, na kwa kiasi kikubwa chukue hii nafasi kuwashukuru wenzetu wa Wizara ya Kilimo, hasa kupitia kwenye taasisi yetu ya utafiti ya Uyole kule Mbeya, ambao walifanya kazi kubwa sana na leo tunaona matunda ya kazi yao. Lakini vile vile kwa sababu ukanda huu nafahamu zao la muhogo, nyuma tulikuwa na mihogo ambayo ulikuwa ukipanda unasubiria miaka 3 ili uvune. Lakini leo tunavyoongea tuna mbegu za mihogo ambazo miezi 6 mpaka mwaka mmoja hizi mbegu zinakuwa tayari kwa kuvunwa, na hizi mbegu zimezalishwa kwa sehemu kubwa na watafiti wetu katika hii nchi. Kwa hiyo kuna ambayo makubwa tumefanya, lakini vile vile na changamoto bado zipo, na ambalo niendelee kualika watu kwa ajili ya kuja kuhudhuria kongamano letu la kesho, ili waweze kuona wale ambao tumewaandaa wachokoza mada ni mambo yapi watayasema, lakini vile vile na sote tutachangia kwa pamoja na kuona mwelekeo wetu wa baadaye. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kama tunavyojua, tunafanya tafiti kwenye maeneo mbalimbali, lakini upande huu wa uzalishaji wa viumbe hai wa majini au aquaculture ni eneo ambalo nalo tumelipa msukumo sana. Na nipende tu kutoa taarifa kwamba sasa hivi chuo chetu tumejimarisha, tunazalisha vifaranga kwa sababu tunajua kwamba kwenye ufugaji wa samaki tatizo mojawapo kubwa kwa wafugaji wetu ni ukosefu wa vifaranga bora. Chuo Kikuu cha Sokoine baada ya kuona hili tumelifanyia kazi, na sasa hivi tuna mashine za kutotolesha, tunatotolesha vifaranga, na wakulima wanaotaka kuanza miradi ya ufugaji samaki wanaweza kuwasiliana na chuo chetu kwa ajili ya kupata vifaranga bora. Lakini vile vile tumeanzisha senta mahususi ya kuangalia magonjwa yanayoathiri viumbe hai wa majini wakiwemo samaki. Kwa hiyo pale panapokuwa na magonjwa ambayo yanakwenda kuathiri uzalishaji wa samaki, chuo chetu tuna maabara nzuri, tuna wataalamu ambao ni wabobezi kwenye hili eneo. Kwa hiyo wanaweza wakatufikia na tukaenda kutatua changamoto zinazohusu magonjwa ya viumbe hai wa majini.
Naitwa Dr. Sylvester Jota, ni mhadhiri kutoka Chuo cha Mtakatifu Agustino Sauti, campus ya Mwanza. Kutokana na mazungumzo yaliyopita hapo, kitu ambacho nimekiona ni kwamba kuna haja ya kufanya tafiti ya kila mambo ambayo tunafanya hapa nchini. Tumeona katika presentation hii hapo iliyopita ni kwamba wanyama kwa mfano bundi, wanyama kwa mfano paka, wanyama kwa mfano mbuzi na kadhalika wamekuwa wakihusisha na mambo ya kishirikina, ni kutokana tu na kuwa na imani potofu ambazo tunazo, ambazo tumerithi kutoka kwa wazazi wetu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hawa wanyama wana faida nyingi sana katika maisha ya binadamu. Mfano bundi tumeambiwa hapa kwamba anasaidia sana katika shughuli za kudhibiti wanyama waharibifu, kwa mfano panya. Kwa hiyo bundi akifika katika nyumba yako akapanda kwenye mti, sio kwamba wewe pale unachawiwa au unarogwa. Badala yake ni kwamba yule bundi yuko pale kwa ajili ya kutafuta wanyama waharibifu, kwa mfano panya, ambao ndio chakula chake kikuu.
Kwa majina naitwa Greenford Batista Mwimba, ni mwanafunzi wa chuo cha St. Augustine hapa Mwanza. Kwa leo nilichojifunza zaidi kuhusiana na wenzetu wa Sokoine hapa kwamba kwanza nimejifunza faida za bundi kwenye jamii zetu, kwamba anasaidia kupunguza wadudu waharibifu kama vile panya, ambapo anasaidia sana katika kutunza mazao kwenye jamii zetu, kwa mfano mpunga na mahindi. Mi naomba katika jamii, naomba kabisa watoe dhana ya kusema kwamba labda bundi ni mnyama labda mbaya, imani zingine za kishirikina.